Siku 40 za mwizi ziliwafika washukiwa watatu wa wizi wa vifaa vya nyumbani waliotiwa nguvuni katika eneo la Mauko, kaunti ya Busia. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ya Busia, Maxwell Nyaema,
Kidogo ziliyopita imewahi kuwa na visanga ya vijana kwenda kubomoa manyumba ya watu na kuwafurishia kadawa. Wakikuja kwako wanakufurishia kadawa, halafu wewe unalala. Ukishalala wanaingia, wanabomoa, wanaiba vitu hapo. Lakini naye tulipoendelea na patrol zetu tuliwahi pata hao vijana, tukashika vijana watatu, tuko na wao, ni vijana kidogo sana, na hata mmoja ni mwanafunzi wa shule.
Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ya Busia, Maxwell Nyaema, visa vya wizi vilivyokuwa vikitekelezwa mara kwa mara katika eneo la Busia vilikuwa vinatekelezwa na vijana kutoka taifa jirani ya Uganda.
Kwa sasa ni heri tu ujue mtoto yako, kama huyu mtoto mwenye mtoto wa shule, tutataka kujua kwamba shule alianza kwenda lini na ni kwa nini aliacha kwenda shule, maana ni mtoto wa form 4, of which wakati kama huu mtoto wa form 4 anafaa kuwa ako shule anajitayarisha kufanya mtihani. Na
Maafisa wa polisi waliweza kupata vifaa vya kielektroniki, bangi na dawa za kupoteza watu fahamu.
tumeshika iko hapa TV, Uber, hiyo masimu, tuna iko uniform kadhaa ya vikosi mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya mpaka ya NYS. Tuna apili kwa common mwananchi wakuje kuidentify. Wakisha identify pia itatusaidia vile tunaendelea kuandika ma statement tuwapeleke kotini.
Brian Mutua, Undugu TV.